Kwanza mimi nimefurahi sana Yanga kutoa ubingwa mara 4 mfululizo, lakini ndani ya mara 4 mfululizo, ndani ya msimu mmoja kombe la 4 pia, tukianzia Toyota Cup, Ngao ya Jamii, Muungano na NBC. Kombe la 4 mfululizo la NBC, lakini ni kombe la 4 kwa msimu huu. Wenzetu wameambulia patupu. Na kizuri zaidi nilichofurahi, uongozi bora kutoka Yanga. Nashukuru sana Engineer Hersi. Nashukuru sana viongozi wa Yanga. Namshukuru pia msemaji wetu Ali Kamwe kusimama kidete na wana Yanga. Kama angeamua kurudi nyuma, nadhani hata leo tusingefika. Leo tusingezungumzia Yanga kuwa bingwa. Umoja huu tuliouonyesha mjasi wao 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 itaingia kwenye kumbukumbu zangu na kwa wana Yanga wote kwamba niwaishuhudia dabi au mchezo au tuseme tuliwaishuhudia kuna msimu ulikuwa ni mgumu na matokeo yake yaliamuliwa mchezo wa dabi kuwa sisi mabingwa. Kweli tulivyosema hatuchezi, hatuchezi imeleta matunda. Hatuchezi imeleta matunda na faida kwa wanayanga wote. Hii inamaanisha nini? Tunatakiwa tujipange kama tumeweza kupigania kwa jasho na damu, kwa jasho na damu tumeweza kutoa ubingwa. Msimu ujao kunaweza kuwa kuna taa nyekundu. Inatakiwa tuwe makini zaidi. Kwa
Taa nyekundu unamaanisha nini Uchebe? Tueleweshe kwanza hapo kwenye taa nyekundu hapo. Unamaanisha nini?
mizango aliyotokea safari hii, wengi hawajapenda Yanga kuwa bingwa. Wengi hawajapenda Yanga kuwa bingwa.
Wacha bwana.
Mimi naambieni sasa, kama hawajapenda, kuna vitu vingi wanaweza kavitumia msimu ujao kama tulivyoona sasa safari hii. Kuna vikao vilianza mwanzo wa msimu na mabosi fulani Dubai kuhakikisha timu fulani iwe bingwa, lakini ubora wa Yanga umeenda kuamua, umoja wa Yanga umeenda kuamua jambo. Leo hii tunavyozungumza, ubingwa huu, kama kuna mtu anachukulia wepesi, kauliza Simba, umeshindwaje kuwa bingwa?
Lakini uliambiwa kwamba hauwezi kubeba ubingwa bila kumkaba Mpanzu.
Sasa ndio maana niliwaambia Mpanzu mimi naona ni parachichi iliyopo sokoni.
Ah bwana Uchebe.
Mimi naambieni ni parachichi ambalo liko sokoni, ambalo kila mteja analigusa analiacha, anagusa analiacha, anaangalia limeiva au halijaiva.
Mpanzu ni? Bwana wewe.
Leo hii timu gani itahitaji huduma ya Mpanzu?
Kwa nini?
Ngoja, timu gani? Hata Ken Gold leo hii ameshuka daraja, anaenda kucheza championship, haiwezi kumhitaji Mpanzu.
Ah bwana Uchebe.
Kwa nini?
Mimi naambieni Mpanzu ni mchezaji mdogo. Mmenielewa? Ken Gold amemchukua Morrison, amecheza Simba na Yanga. Hata kama alikuwa mgonjwa akasema njoo. Leo hii Ken Gold anaenda kucheza championship, waulize tunawapa Mpanzu wa bure, watakwambia tumtaki. Mimi naambieni, hafu huyo ndio mseme eti hamwezi kupata pointi 3 bila kumkaba Mpanzu. Niliwaambia nyie, aliyeanzisha hii propaganda aende Milembe chapuchapu.
Wakati unasema alianzisha hiyo propaganda aende Milembe chapuchapu, kwenye huo mchezo jana alikuwepo top scorer Jean Charles Ahoua.
Top.
Top scorer Jean Charles Ahoua.
Sikiliza. Mimi naomba kauli yangu ni inawezekana ni tata au ni ngumu, lakini itabidi nieleweke tu. Ni nani anayeamini mwanamke mlevi ni mama bora wa familia?
Una maana gani Uchebe?
Ni nani anayeamini mwanamke mlevi ni mama bora wa familia? Ni nani? Chinchazi Ahoua ndio mtu ambaye kapiga penalti nyingi kuliko wachezaji wote waliopo ligi kuu msimu huu. Leo hii uniambie Chinchazi Ahoua amekuwa top scorer, sikatai. Semeni amekuwa top scorer pia kwa upigaji wa penalti, ndio mpigaji penalti bora. Mkiniambia hivyo nawaelewa. Ana magoli mangapi ya kutafuta kama Clement Mzize?
Prince Dube, Pacome Zouzoua ana magoli mangapi ya kutafuta namna hiyo? Kwamba ukasema kweli Ahoua bonge moja player kweli ni namba 10, namba 10 kweli tegemezi, asipokuwepo timu inapotea. Mniambie hapo ipo? Ila ikitokea penalty, Wakinga wanasema hivi ni yangu sake sambi sako mwenyewe.
Hapo umetaja kwamba ikitokea penalty, goli la kwanza la Yanga lilifungwa kwa njia ya penalty. Hem, tuirudie ile moment ilikuwa namna gani mpaka akaenda ikatokea penalty na goli akafunga Pacome Zouzoua.
Mimi niliwahi waambia kama watu au kama wachezaji namba 1 wanaotakiwa kutimuliwa pale Simba ni Pinpin Camara.
Ah bwana Uchebe.
Mimi naambia, sikiliza, unajua mnavyosema golikipa bora, watu tunaangalia clean sheet tu.
Golikipa bora wa msimu huu.
Na ndio sifa kuu hiyo.
Ngoja, si kweli. Mimi nataka niwaambie golikipa bora, mimi kama Uchebe Yanga, golikipa bora apimwa kwa saves.
Namba.
Amesave ngapi? Haya, jana ngoja niwaambie, kapigwa shoot on target ngapi? Nakuuliza, jana amepigwa shoot on target ngapi na amesave ngapi? Pinpin Camara kasave ngapi? Eh? Baba, tungeamua Yanga tufunge mziki wote kama tulivyokuwa tunahitaji. Haki ya Mungu, jana Pinpin Camara wangemrushia chupa za mawe.
Ngoja tusiandikie mate na wino upo. Hemu ufunge huo mziki hapa kwa kutaja majina hayo ya hicho kikosi. Hemu ufunge.
Ngoja niwaambie, ule mziki uliomaliza mechi ndio alikuwepo Chama.
Ndio utaje huo. Anza golini.
Twende taratibu. Golini huku golikipa alikuwa anasoma gazeti. Ni mtaji wa nini? Umeelewa? Mabeki alikuwa anasoma magazeti. Izali Mwende alikuwa ana relax tu. Kama anapiga story za nani? Za ubantu sijui za nini? Wanapiga story kule nyuma mabeki. Walisumbuliwa mabeki. Mipira yote tulimaliza kwenye kiungo kwenda kwao. Ndio maana nakwambia safu ya pale mbele. Kipindi cha pili alikuwepo Chama, Clement Mzize. Umeelewa? Akaja Pacome Zouzoua. Tuliwalamba tukawalamba. Tumewafunga tujafunga.
Mwafunga Uchebe.
Umeelewa? Sasa zile booster zingeanza kipindi cha kwanza. Haki ya Mungu eh. So I'm sorry the God. Jana tungewalamba 7.
Kuwa muwazi. Wapo mashabiki wanaowalalamikia waamuzi na wewe uliushuhudia mchezo. Kuwa muwazi tu.
Anayelalamikia waamuzi atakuwa ni Kolo. Hajui mpira. Ameanza kushangilia mpira wakati Jean Charles Ahoua anapiga penalty. Umeelewa? Mimi kama Uchebe Yanga, mwamuzi sikuona kosa lolote.
Mwarabu kutoka Misri
Yes, alisimama kwenye sheria 17.
ambaye alikuwekea penalty ya kwanza.
Yes, mbona ya kwanza kama penalty ya kwanza ingekuwa kama mwamuzi ana makosa au ana upendeleo, ya Pacome Zouzoua anapewa kadi ya njano, mbona ingekuwa penalty?
Angekuwa nani? Kayoko.
Angekuwa Kayoko, sio Kayoko, Kayombo, Kefa Kayombo, Jafet Smart, ile ninayohakika ya Pacome Zouzoua angeweka tuta, ila akasema no na kuonya tena na kadi ya njano.
Alikuwa anaweka. Eh.
Pacome alirudi kucheza mpira
Kwamba huo uhuni unaofanya huo sio kwangu.
wa zamani, silete leo. Umeelewa?
Mwamuzi huyo.
Mwamuzi alinyoka. Alinyoka. Goli la tatu angekuwa mwamuzi hajanyoka, sangekataa, angesema lete kati, ila akasema no, msiwatese wenzenu kiasi hiki, nyinyi ni watani. Tena leo tunaomba tufute. Mimi na yeye utani umeisha.
Goli gani hiyo?